Kama bado hujasubscribe mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Intensive Care Unit ICU pia hujulikana kama Intensive Treatment Unit ITU au Critical Care Unit CCU kwa Kiswahili Sadaruki. Ni idara maalum ya hospitali ama kituo cha huduma ya afya ambayo hutoa dawa na matibabu kwa kina na uangalizi wa hali ya juu. Kwa kawaida watu ambao ni wagonjwa kiasi cha kuhitaji huduma na uangalizi wa karibu sana wa wauguzi ama daktari hupelekwa huko. Baadhi ya ICU zina uwezo wa kufanya kazi na aina moja tu ya majeruhi. Historia ya ICU. Mwaka wa 1854 Florence Nightingale, muuguzi aliyefundishwa elimu ya sekondari na baba yake mzazi akiwa nyumbani tu, akiwa na wauguzi wenzake zaidi ya 30, alijitolea kwenda kwenye vita vya Crimea baada ya kusikia kuwa kulikuwa na wanajeshi wengi waliojeruhiwa vitani bila ya kuwepo kwa huduma ya afya. Alipofika huko, hali ya majeruhi aliyowakuta nayo ilimpa umuhimu wa kuwatenga askari waliojeruhiwa kwa kiasi kikubwa kutoka kwa waliojeruhiwa kwa kiasi kidogo. Kwa kutumia mbinu ya kuwaweka eneo maalum la utazamaji wa karibu maaskari waliojeruhiwa kwa kiasi kikubwa, Nightingale aliweza kupunguza idadi ya vifo kutoka asilimia 40 hadi asilimia 2. Vilevile, kutokana na janga la polio, Bjorn Ebsen alianzisha ICU ya kwanza huko Copenhagen mwaka wa 1953 baada ya kugundua kuwa wagonjwa wa polio wanahitaji uangalizi zaidi kuliko kawaida. Kwa upande wa nchi ya Marekani, mtu wa kwanza kutumia wazo la ICU alikuwa ni William Morgenthau, daktari wa upasuaji kutoka katika kituo cha matibabu cha Dartmouth Hitchcock. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Kama bado hujasubscribe mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment.